Na mtazamaji, tuelekee sasa kule Kilimanjaro ambapo watu 7 wanashikiliwa na polisi mkoani Kilimanjaro kwa tuhuma za kukutwa na watoto 119 wenye umri wa miaka 14 hadi 20 wakiwapatia mafunzo ya dini ya Kiislamu kinyume na taratibu na sera ya elimu nchini Tanzania. Kamishna mwandamizi wa polisi mkoani Kilimanjaro Godfrey Kamwela, ambaye hakutaka kuyataja majina ya watuhumiwa hao, amewaambia waandishi wa habari kuwa Machi 27 mwaka huu katika mji mdogo wa Bomang'ombe wilayani Hai, jumla ya watoto 119 walikutwa katika vituo vitatu tofauti kinyume na taratibu za nchi. Kamanda Kamwela amebainisha kuwa watoto 54 wamekutwa katika kituo cha Masjid Ibn Bilal, watoto 51 wamekutwa katika kituo cha Athman bin Alfan na wengine 14 wakikutwa katika kituo cha Markaz Ibn Kain ambao wametoka katika mikoa 13 ya Tanzania. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Zefania Renatus.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Geoffrey Kamwela amesema kuwa watoto hao wamekutwa katika mazingira yasiyo rafiki, hali ambayo inazua sintofahamu kuhusu elimu inayotolewa katika vituo hivyo.
Na kwamba hatua zingine za kisheria zitachukuliwa dhidi ya hawa wanaoendesha shule hizi kutokana na ukweli kwamba wamewaweka watoto katika mazingira hatarishi kiafya na hata kielimu, kwa sababu kwa umri wa watoto hao ni wazi kwamba wangestahili kuwa katika maeneo mengine tofauti, lakini badala yake wamefungiwa katika maeneo ambayo si salama kwao. Na watoto hawa ambao wamekutwa katika vituo hivi vitatu, jumla yao ni 119 na wanatoka sehemu mbalimbali hapa nchini.
Aidha, Kamanda Kamwela amewataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha vituo vinavyotoa elimu kama hiyo vinakomeshwa mara moja.
Kutokana na hali kama hiyo, swala hili tunaomba wananchi tushirikiane ili kuhakikisha kwamba vitu vya aina hii ambavyo vinafanyika kwa kificho kificho visiendelee, vinaweza kutuletea madhara makubwa.
Tukio hili la watoto 19 ni la tatu kutokea mkoani hapa, ambapo Machi 7 mwaka huu katika kata ya Pasua waligundulika watoto wengine 18 wenye umri wa miaka 2 hadi 13, na Machi 12 huko Machame kata ya Narumu wilayani Hai waligundulika watoto wengine 11 waliokuwa wakidaiwa kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.